Rose Ndauka kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza pia kutia neno juu ya kile kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025, siku ya uchaguzi mkuu, ambako kulitokea na maandamano yaliyosababisha vifo kwa watu wengi waliokuwa wakiandamana na waliokuwa hawaandamani. Rose Ndauka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza alikuwa amefuta posti zake zote ambazo aliziposti kipindi cha nyuma, na posti yake ya kwanza ambayo kaweza kuiposti ni hii ambayo kaambatanisha na huu wimbo na kusema pray for Tanzania, pray for Tanzania. Akaweka emoji ya broken heart 4 hapa, na watu kwenye maoni, kwenye comment section, kila mmoja amezungumza lake. Rose Ndauka hawamshambulii sana kwa sababu yeye pia alikuwa ni upande wa wananchi, upande wa waliokuwa wanasapoti maandamano. Huyu anasema Tanzania haihitaji maombi tena wala kuombewa, tunataka katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Huyu anasema mtandao bora usingerudi milele, hii inaumiza sana jamani. Bora wewe ulikuwa nasi kwenye shida na raha siku zote, kwenye shida na raha siku zote, sio hawa ambao wamekuja kutuchafua tu. Mungu yupo pamoja nasi. Darozi, asante sana kwanza kwa kuwa upande wa wananchi, ila mimi ni muumini wa Pray and Action. Watanzania wengi hata wale wa rangi ya kijani utasikia sasa hivi eti pray for Tanzania. Huna baya kabisa Darozi, ila mimi nawakumbusha watu tu, muda mwingine tupunguze maswala ya namwachia Mungu. Anasema Mungu ndo maana akatupa kichwa na akili tuchanganue mambo. Tumepoteza mashujaa wetu, tutafika kwenye nchi ya ahadi. Wapumzike kwa amani mashujaa wetu. Mungu wetu hashindwi na wala hachelewi. Ni baadhi ya komenti za watu kwa Rose Ndauka.